Naam, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu katika kipindi hiki cha Rehma kwa Walimwengu, na tumeona namna gani ambavyo Uislamu haukatazi kuweka partnership, ubia baina ya mume na mke, lakini jamii huenda nyingi za Kiafrika zikaona kama hii ni msamiati mpya na itakuwaje wakati mume ndio anayetoka kwa muda mrefu na anayetafuta, na wakati mwingine huenda mume akawa yuko radhi, lakini jamii yake ikakataa hili. Tunaiambia nini hasa watazamaji ambao wanatufuatilia?
Kusema kweli hili ni swala ambalo linahitaji tafakuri ya kina, na kabla mtu hajaliendea, na tunazungumzia masuala ya ubia kutokana na mazingira fulani fulani na hali ilivyo. Dhuluma kubwa sana wanafanyiwa kina mama. Tuna ushahidi sisi wa kuonyesha kuna wanawake wajane wamedhulumiwa kila kitu. Kuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba wanawake walikuwa na biashara zao wanazifanya, na zile biashara ndizo ambazo zimejalia zikapatikana ile mali, lakini baada ya mume kufariki kila kitu kimeondoka. Sasa kama kungekuwa kuna makubaliano ya awali na mume akawa na busara ya kuelewa kwamba anachokilinda ni haki halali ya mke wake ambayo haitaingia labda katika mgawanyo wa urithi kama ni mali zake, kwa sababu ni kitu anachokimiliki yeye, wangeweza kuitoa kando au wakatengeneza mkataba wa kwamba wewe una share kiasi gani na mimi na share kiasi gani. Sasa anapokuwa mwanamume kafariki mathalan, au hata mwanamke kafariki, ina maana zile share zinatolewa kwanza za biashara zinawekwa pembeni, kinabaki kile kilichobaki kama ni share ya mwanamume ndio ambayo sasa itafanya kazi ya kugawanywa kama mirathi kwa watoto na watu wengine. Lakini ile ambayo ni share ya mwanamke aliingiza kwa jasho lake, kwa gharama yake, au inabakia ya kwake na anapewa. Kwa hiyo pale haki inaweza ikalindwa kuliko hivi ambavyo tunakwenda hivi kwa kawaida yani. Na sidhani kwamba katika historia za historia ya usira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaelewa kwamba Bi Khadija alikuwa ni mfanyabiashara na ile mali ilikuwa ni ya kwake, na wala haikutokea hata siku moja Mtume akadai kwamba ni mali yake anataka kuichukua warithishe watoto wake. La hasha, la. Pamoja na kuwa watoto wengi alizaa na Bi Khadija radhiallahu anha, lakini bado ilikuwa ni mali ya Bi Khadija, ana uwezo wa kutasarrafu katika ile mali, inafahamika. Hakuna ushahidi kwamba kuna mkataba ulikuwepo, lakini alimkuta na ile mali, inajulikana. Lakini vile vile kuna maswahaba wengine wake zao walikuwa matajiri. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba ambaye hali yake ya kimaisha ilikuwa ni ya kawaida, lakini alibahatika kumwoa binti ambaye nadhani alirithi au alikuwa na mali nyingi kiasi cha kwamba Abdullah ibn Mas'ud hakuinyang'anya ile mali kuiteka. Alikuwa anajua kwamba ni mali ya mke wake na ushahidi upo, kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatoa, anawahimiza wanawake wa Kiislamu kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusaidia kutoa zaka. Mke wa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu mimi hali yake dhaifu hal. Sasa je, nitoe zaka nimpe mtu mwingine au nimpe mume wangu? Mtume akamwambia mpe mume wako. Kwa hiyo akatoa zaka akampa mume wake kufanyia kazi, kamkabidhi. Hii inamaanisha kwamba huyu mwanamke alikuwa na fedha zake. Haina maana kwamba leo Abdullah ibn Mas'ud angefariki, angekuja ndugu Abdullah ibn Mas'ud wachukue mali zote kwa sababu mume wako kachuma. La, inafahamika. Sasa kwa kuwa wakati ule ilikuwa inajulikana, watu wanaaminiana, ilikuwa iko katika njia ambayo hata kuandika hawaandikiani. Lakini katika wakati tulionao ni muhimu mali ya mwanamke ikafahamika na ikarekodiwa na ikaandikwa na mwanamume akaifahamu, ili inapotokea siku moja ametangulia mbele ya haki, labda kabla ya mke wake, ikajulikana kwamba hii kwanza iwekwe pembeni, ni mali ya mjane ameichuma yeye mwenyewe, iliyobakia sasa ndio ianze kushughulikiwa katika masuala ya mirathi, watoto, sijui nani, yale mafungu ambayo anastahili kurithi. Hii ni njia nzuri tunahisi inaweza ikaondosha migogoro na dhulma ambayo inafanyika katika mujtama hivi sasa.
Naam, kwa